Neema na nafasi nyingine ya kusimama mbele zako tena majira kama haya. Ninatangaza damu ya Yesu, kibali, neema yako na nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako viweze kutawala mahali hapa, nikiachilia damu ya Yesu kwenye anga la mahali hapa, nikiachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa, nikiachilia damu ya Yesu kwenye hewa ya mahali hapa. Ninanyamazisha mizimu yote, ninanyamazisha mapepo, ninanyamazisha uchawi, ninanyamazisha ushirikina, ninanyamazisha kila aina madhabahu, ninanyamazisha kila aina ya miungu ya ukoo, ninanyamazisha kila aina ya miungu ya kifamilia, ninanyamazisha kila aina ya madhabahu za mtaa, ninanyamazisha kila aina ya madhabahu za kitaifa, ninanyamazisha kila aina ya madhabahu za kizimu, ninanyamazisha mapepo, ninanyamazisha majini, ninanyamazisha mamlaka yote ya kuzimu ikanyamaze kimya. Ninaita damu ya Yesu karamasata pakasi. Ninaita damu ya Yesu majira haya. Ninaomba neema yako na nguvu, ninaomba uweza wako na mamlaka yako, ninaomba damu ya Yesu Kristo ikalifungue anga la mahali hapa. Neema yako itawale, nguvu zako zitawale, uweza wako utawale, mamlaka yako itawale. Ninaita damu ya Yesu kuanzia majira haya, ninaachilia kibali kuanzia majira haya. Ninatangaza uweza na nguvu zako, ninatangaza uweza na mamlaka yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku pekee ambayo umekusudia watoto wako tusimame mbele zako majira haya. Ninatamka damu ya Yesu juu ya kila mmoja. Ninatangaza kibali kwa maisha yao. Ninatangaza neema ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umeukusudia. Asante kwa ajili umeanza pamoja na sisi, na ninajua utaendelea pamoja na sisi, na ninajua utamaliza pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya mamlaka yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, hatuna cha kukulipa. Tunakushukuru, tunakupa heshima, tunakupa sifa majira haya. Nikiwaachilia watoto wako kwenye mikono yako, ninatangaza damu ya Yesu, ninafungua masikio yao, ninaomba uweza wako na nguvu ndizo zikafunike maisha yao. Asante kwa kibali, asante kwa kile ambacho umekiandaa kwa ajili yao. Roho Mtakatifu, sema na mama yule, sema na binti, sema na kijana, sema na yule anayesikia sauti hii, sema na maisha yake, badilisha na maisha ya kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa kwa kusudi. Nikitangaza uwezo wako, nikitangaza damu ya Yesu, nikitangaza nguvu zako, ninawaachilia kwenye mikono yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen akipiga kelele. Mpe Yesu makofi. Mwambie umekuja kwa kusudi. Mwambie na maisha yako lazima yabadilike. Hebu mupe Yesu makofi mengi. Sema amen kanisa. Sema amen tena.
Amen.
Shemasi,
Ndio baba.
usiruhusu mtu kuingia kwenye hiyo mlango.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako leo ni siku pekee
Leo ni siku pekee
Mungu anakutana na maisha yako.
Mungu anakutana na maisha yako.
Mwambie Mungu leo atabadilisha historia yako.
Mungu leo anabadilisha historia yako.
Kama unaamini mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jumapili imepita tumesema kitu gani ama tumejifunza nini? Kama unakumbuka ama kama ulisoma, tulijifunza kitu gani?
Yesu fanyika mwanzo mpya kwenye maisha yangu.
Yesu,
Mwanzo mpya kwenye maisha yangu.
nataka kanisa zima iseme.
Yesu fanyika mwanzo mpya kwenye maisha yangu.
Rudia tena.
Fanyika mwanzo mpya kwenye maisha yangu.
Yesu fanyika mwanzo mpya kwenye maisha yangu.
Yangu.
Ya kutabiri ama kusema mambo yako Nitakwambia. Sema amen. Sema amen tena.
Amina.
Nasema leo nitafundisha mambo kadhaa.
Amen.
Alafu nitakutabiria. Sema amen.
Amina.
Kama Mungu atanipa hiyo neema.
Amen.
Lakini nataka nikufundishe kitu kimoja ili uweze kunielewa ama uweze kujua wapi unatoka na wapi ulipo na Mungu anataka kukupeleka wapi. Sema amen.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama ukajua wapi unatoka, alafu wapi ulipo, alafu Mungu anataka kukupeleka wapi. Sema amen.
Amen.
Ukijua hicho kitu kitakusaidia kesho. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako ni vema ujue. Mwambie mwenzako.
Vema ujue.
Mwambie mwenzako ni vema ujue.
Ni vema ujue wapi unatoka na wapi ulipo
wapi unatoka na wapi ulipo na Mungu anatamani kukufikisha wapi.
Na Mungu anatamani.
Sema amen. Ukijua hiyo, historia ya maisha yako itabadilika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nataka useme amen nikusikie.
Amen.
Ukijua hiyo historia ya maisha yako itafanyaje?
Itabadilika.
Fundishe mambo machache kidogo, lakini nataka uwe makini sana. Wangapi wamebeba udongo? Nyosha nione. Wangapi hawajabeba wamekuja tu kwa mazoea? Yaani umekuja kwa mazoea, nyosha mkono. Uko na Biblia? Uko na daftari? Utaandika? Hebu nyosha Biblia nione. Nyosha Biblia nione. Hata kama ni mgeni, nyosha Biblia. Hata kama mko mume na mke ni mwili mmoja, kila mtu awe na Biblia yake. Sema amen. Ukifa wewe na mume wako atakufa siku hiyo hiyo. Sema mmoja anatwaliwa, mmoja anafanyaje?
Amina.
Okay, nataka nikufundishe, naamini Mungu atakupa neema, utanielewa, alafu itakusaidia. Sema amen. Kichwa cha somo kinasema hivi: kumbe ardhi imelaaniwa kwa ajili yangu. Kumbe ardhi imelaaniwa kwa ajili yangu. Sema amen. Sema kumbe ardhi. Nataka useme wote. Sema kumbe ardhi imelaaniwa kwa ajili yangu.
Kumbe ardhi imelaaniwa
Wangapi wanajua ardhi ilikuwa imelaaniwa kwa ajili yako? Wangapi wanafahamu? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na leo ndiyo maana nimekuagiza udongo. Na unaweza ukajiuliza kwa nini nimekuagiza udongo? Lakini usipokuwa ni mtu wa rohoni, unaweza usipate majibu kamili, ama unaweza usijue, ama unaweza usitambue, ama unaweza usielewe. Lakini nimekuagiza udongo kwa kusudi kabisa, kwa kusudi kabisa, kwa kusudi kabisa, ili tuweze kushughulika na udongo. Udongo uliokuja nao, iwe ni wa kwenye nyumba yako, iwe ni wa kwenye biashara yako, iwe ni wa kwenye kiwanja chako, ukaja nao hapa, maanake huo udongo ulioukamata kwenye mikono yako ni ardhi ya eneo ambalo unaishi, unafanyia biashara, ndo ardhi ambayo umekuja nayo ama umeikamata kwa mikono yako. Sema amen. Na unisikilize kwa makini sana, kwa sababu usipokuwa mtu wa rohoni, kuna mambo hautaweza kuyatambua. Lakini ukiwa ni mtu wa rohoni, utatembea katika roho na kuna vitu utaenda kuvitambua kwenye maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen nikusikie. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yangu. Kwa nini nakutuma udongo?
Kwa sababu wewe hautokani na matofali, unatokana na ardhi. Asili ya mwanadamu ni udongo. Sema amen. Ardhi ikikamatwa, ni maisha yako yamekamatwa, ni uchumi wako umekamatwa, ni biashara yako imekamatwa, ni kazi yako imekamatwa, ni nyota yako imekamatwa, ni mipango yako imekamatwa, ni mawazo yako yamekamatwa, ni ufahamu wako umekamatwa, ni chochote kwenye maisha yako kimekamatwa. Sema amen. Ardhi ikilaaniwa, ni maisha yako yamelaaniwa, ni uchumi wako umelaaniwa, ni biashara yako imelaaniwa, ni kazi zako zimelaaniwa, ni kizazi chako kimelaaniwa. Hakutakuwa na baraka, hakutakuwa na matokeo, hakutakuwa na mafanikio kwenye maisha yako, ardhi ikiwa imelaaniwa. Sema amen. Kabla sijazungumza habari ya kwa nini ardhi ilaaniwe kwa ajili ya maisha yako ama kwa ajili yako, ni lazima ujue laana ni kitu cha namna gani, ama laana ni nini? Laana ni maneno yanayotamkwa kinyume na maisha yako, kinyume na utaratibu ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako. Hiyo ni laana. Laana ni maneno yanayotamkwa kinyume na baraka zako ama kinyume na mafanikio yako. Hiyo ni laana. Sema amen. Laana ni maneno yanatamkwa, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye mahusiano yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye huduma yako, lakini ujue laana ni maneno yanayotamkwa kinyume na utaratibu wa maisha yako. Na ile laana ikitamkwa huwa inasafiri. Sema amen. Huwa inasafiri. Sema amen. Maneno yakitamkwa huwa yanasafiri. Maana ukisoma maandiko kuna mahali inasema ulituma neno lako kuwaponya. Maana yake maneno tunayoyatamka yakiwa ni ya uzima yanasafiri na kuleta mabadiliko. Yakiwa ni ya laana pia yanasafiri na kuleta matokeo mabaya kwenye maisha ya mtu. Sema amen. Sema amen. Lakini kikubwa nataka ujue nini? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Lazima ujue asili yako inatokana na nini. Tunapozungumza habari ya ardhi, mwanadamu anatokana na ardhi. Mwanadamu asili yake ni udongo. Kwa hiyo ardhi kama imelaaniwa, wewe ukifanya biashara haitafanikiwa, kwa sababu utafanya biashara juu ya ardhi. Ukijenga nyumba haiwezi kuisha, kwa sababu utajenga nyumba juu ya ardhi. Ukiendesha gari linaweza likaharibika, ama linaweza likapata ajali, ama linaweza likawa na matokeo mabaya kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Laana ikitamkwa kwenye ardhi, chochote kile Utakachokifanya juu ya ardhi kitakukataa. Biashara itakukataa. Ukijenga nyumba haitaisha, ardhi imekukataa. Ukifanya huduma haitakwenda kwa sababu ardhi imekukataa. Ardhi ikilaaniwa kwa ajili yako, maisha yako ndo yamelaaniwa, biashara yako ndo imelaaniwa, kazi zako ndo zimelaaniwa, mipango yako ndo imelaaniwa. Chochote utakachokifanya hakitaweza kuleta mabadiliko. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utajenga nyumba haitaisha. Maana yake kuna watu wamejenga nyumba lakini haziishi. Miaka 10 mtu anajenga tu nyumba, amenunua uwanja alafu ameshindwa kujenga. Ardhi imelaaniwa. Hatima ya maisha yako haitokani na madhabahu za kwenu. Hatima ya maisha yako haitokani na miungu ya kwenu. Hatima ya maisha yako haitokani na maneno unayoyasikia kwa watu waliokuzunguka au kwa jamii iliyokuzunguka. Hatima ya maisha yako inatokana na Mungu. Amen. Lazima ujue hivi. Asili yako haitokani na madhabahu za kwenu. Wewe ukishakuwa umeokoka, asili yako haitokani na madhabahu ya kwenu tena. Haitokani na madhabahu ya kwenu tena. Kwa nini? Tayari umeshamkiri, umempokea Kristo. Tayari umekwisha kuokoka. Kwa hiyo kuna asili fulani lazima utenganishwe nazo. Kuna laana fulani lazima utenganishwe nazo. Kuna madhabahu fulani lazima utenganishwe nazo. Lakini leo tuna maisha yetu yamekuwa magumu, biashara haziendi, mipango yetu haiendi, tunaanzisha biashara inakufa, magonjwa yanatuandama, matatizo yanatuandama. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa leo nataka kila laana ambayo iliwahi kutamkwa, haijalishi ni kwenye familia yenu, haijalishi ni kwenye ukoo wa kwenu, haijalishi ni eneo unaishi, haijalishi ni eneo unafanya biashara, laana yoyote iliyotamkwa na hiyo laana ikasafiri na wewe, na hiyo laana ikatembea na wewe, na hiyo laana ikasababisha biashara zako haziendi, mipango yako haiendi, unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha mahusiano yanakufa. Kulia leo lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Amen. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ndio maana mipango ukifanya haiendi. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa. Sema amen. Mungu wakati anamwambia Kaini, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Mungu anamwambia, ninasikia kilio cha damu kinanililia kutoka katika ardhi. Alafu Mungu anakuja kumwambia Kaini, sikiliza, ardhi hii imelaaniwa kwa ajili yako. Manake Mungu hakumlaani Kaini. Kaini kama Kaini hakuwa na laana, lakini ardhi ndiyo iliyolaaniwa kwa ajili ya maisha ya Kaini. Kwa hiyo Kaini akijenga nyumba hawezi kufanikiwa. Kaini akiwa mkulima kama alivyokuwa mwanzo hataweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi ilikwisha kutamkiwa laana kwa ajili ya maisha yake. Leo tunaweza tukaishi maisha ambayo hayana mwelekeo, maisha magumu, maisha ya kutokuwa na mabadiliko. Unafanya biashara haiendi, umekuwa mkulima lakini hauoni matokeo, kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Sema amen.
Na kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, imesababisha roho ya umasikini inakufuatilia, imesababisha laana zinakufuatilia, imesababisha mauti zinakufuatilia, imesababisha roho za mikosi zinakufuatilia. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Amen. Ardhi ikilaaniwa, ni maisha yako yamelaaniwa, ni uchumi wako umelaaniwa, ni mipango yako imelaaniwa, ni watoto wako wamelaaniwa, ni vitu vyako vimelaaniwa. Ardhi ikibarikiwa kwa ajili yako, ni maisha yako yamebarikiwa, ni ndoa yako imebarikiwa, ni uchumi wako umebarikiwa, ni mipango yako imebarikiwa. Sikiliza nikwambie, Mungu anamwambia Kaini, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Siku ya leo ninaenda kuibariki ardhi kwa ajili yako. Ukifanya biashara iende, ukifanya huduma iende, ukijenga nyumba umalize, ukiwa mkulima uvune. Kwa nini? Kwa sababu ardhi itabarikiwa siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Ardhi ikibarikiwa kwa ajili ya maisha yako utaona upenyo. Ardhi ikilaaniwa kwa ajili ya maisha yako hautaona upenyo. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Mwambie mwenzako siku ya leo ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu.
Itabarikiwa.
Ukijenga nyumba lazima umalize. Ukianzisha huduma lazima ukwende. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukianzisha biashara lazima uongezeke. Sema amen. Kwa nini unaongezeka? Kwa sababu ardhi itabarikiwa kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Unaweza ukashangaa mipango haiendi, ukajiuliza labda umerogwa. Lakini wakati mwingine sio uchawi. Wakati mwingine usiposoma andiko Mwanzo. Nataka tuende kwenye andiko, soma Mwanzo. Soma Mwanzo 2:5. Nasoma pale mpaka nitakwambia mpaka kwenye 7 pale ukifika unasimama kidogo. Lakini anzia kwenye Mwanzo pale, Mwanzo 2 na mstari wa 5 unaenda kidogo pale.
Nitasoma
Hebu anza Mwanzo 2, anzia mstari wa 4 ili tuweze kupata kamaana kidogo.
Mwanzo 2:4.
Karibu.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado.
na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado.
Huko ulikokuja umekuja kufanya kazi gani?
Niko kazi ya nani pale juu. Tuko na mwenzangu ambaye tumekuja tumepata kazi huko juu, tunafanya kazi ya
Naomba nikuulize, nani ana kesi kwenye familia?
Kesi. Ilikuwa kuna kesi zamani lakini tumeshatatua.
Zamani, lakini mshatatua. Ya kiwanja.
Mimi tulikuwa na kesi ya shamba nikatatua.
Ukatatua.
Yes.
Ulitatua mwaka gani?
Mwaka 2003.
2003.
Ndio.
Wewe Mama Paulo, una matatizo gani? Mwaka huu naona utazika mtu.
Mungu ananiambia mwaka huu utamzika mtu.
Naomba nisaidie.
Unafahamu mwaka huu utazika?
Hapana.
Haujui?
Sijui.
Ndio nakwambia ujue.
Naomba niombee. Okay.
Hebu hesabu tena: 1,
1, 2, 3,
2, 3, 3.
3,
Rudia tena 3.
3.
Mwaka huu utazika mtu.
Naomba nisaidie niombee.
Alafu mwaka huu mtu utaumzika ni mtoto. Alafu ni mtoto wa tatu. Yaani mwaka huu utazika lakini mtoto, lakini wa tatu.
Naomba niombee mchungaji.
Kwani wewe mtoto wako wa tatu ulishajua kama ana shida?
Ndio. Sijawahi kuona. Kuona.
Hujawahi kumuona?
Hapana.
Mpaka sasa hivi hujawahi kuona.
Hapana. Nikimwangalia tu anaendelea vizuri.
Aendelea vizuri.
Anaendelea
Tatu. Unaona shida. Lakini hii shida ninaiona kwa mtoto wa tatu,
Ndio.
nimeanza kukwambia naona kesi. Alafu kaniambia kesi hii nilishatatua. Ulishakutatua lakini inahusiana na ardhi, mashamba, si ndio?
Ndio.
Lakini ulitatua miaka
Mwaka 2003.
mwaka 2003, tunaona ni siku nyingi, si ndio?
Na tatu. Ndio.
Lakini sasa
Ndio.
ninaona hivi mwaka huu sasa kuna, yani naona wewe unazika, lakini unazika mtoto, lakini mtoto unayemzika, huyu mtoto unayemzika, kile kipindi cha ile kesi yako ulioishinda ama ulioitatua ya shamba, shamba silikarudi kwako, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hii shamba hii iliyorudi kwako 2003 itazika mtu ama itazika mtoto wako ama itazika mtu yoyote kwenye familia yako, lakini ni kitu cha siku, sio?
Ndio.
Unanisikia?
Nakusikia.
Ni kitu cha siku.
Nyingi.
Kwa nini nasema hivi? Ninaona kuna laana fulani iliwahi kufanyika kwenye ile ardhi, na kwa sababu kuna laana fulani ilifanyika kwenye ile ardhi, naona ni ardhi ilifanyika laana, na ile laana iliyofanyika kwenye ile ardhi ilikusudiwa itafune ama imekusudiwa itafune kizazi, lakini hichi kitu ni cha miaka mingi, 2003 ni muda mrefu, lakini Mungu ananionyesha sahihi, wewe unazika, lakini naona unazika mtoto. Ndio maana nikwambia ushawahi kujua mtoto wako ana shida, ukasema hapana, hapana, lakini naona shida ya mtoto wako kupoteza maisha, yaani ardhi, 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 shamba, ardhi inasababisha wewe uzike wewe. Hicho ni kitu cha kwanza. Wewe ni kabila gani?
Masai.
Umesikia Masai? Hicho ni kitu cha kwanza, umenisikia?
Ndio.
Alafu kitu cha pili, mke wako si hayuko hapa?
Hayupo.
Si hayuko hapa?
Hayupo.
Umuombee mke wako eneo lake la, unaona hapo mikono yako vile umeweka,
Ndio.
weka hivyo hivyo umeweka, unaona vile umeweka hivyo hiyo mikono, uombee mke wako kuanzia hapo kushuka chini, kuanzia hapo ulipoweka mikono kushuka.
Ndio.
Kuanzia hapa hivi, mtu wa Mungu, kushuka wapi? Kuanzia mke wako alishawahi kukupa taarifa anapata maumivu kuanzia kushuka chini?
Mguu.
Mke wako
Aliniambia kwamba kuna mguu ambaye inamsumbua.
Maeneo ya tumbo alishawahi kukwambia yanamsumbua?
Aliniambia juzi.
Alikwambia juzi. Sasa muombee mke wako kwa sababu muda sio mrefu mke wako anapata kansa ya kizazi.
Ndio. Ndio.
Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Sasa kwa hiyo unatakiwa muombee mke wako kuanzia hapa hivi
Ndio.
kushuka hivi chini, lakini eneo la hapa litamsumbua sana. Sawa?
Ndio.
Naona kansa ya kizazi. Kansa ya kizazi itamtafuna, ile kansa ya kizazi itamtafuna, hata kama utaenda wapi, ile haitatibika kwa sababu adui amekusudia mabaya kwenye familia yako. Mke wako unaona ile kizazi itakuja kuondolewa ama kutolewa. Kizazi ya mke wako itakuja kuondolewa ama kutolewa kabisa kabisa, moja kwa moja, akae bila kizazi. Lakini hii hali ya mke wako ya hapa, ataanza kupata maumivu tu kama ya tumbo.
Ndio.
Wewe utaona tu ni tumbo tu la kawaida linamuuma, lakini sio tumbo la kawaida. Kansa ya kizazi itamtafuna mke wako, itamaliza. Unanisikiliza?
Nakusikia.
Labda nikuulize, kuna mtu alishawahi kupata kansa akafa?
Ndio.
Nani?
Mtu wa nyumbani.
Eh?
Mama.
Mama yako?
Sio mama yangu. Mtu aliyewahi kupata kansa ni ndugu wa pande ya baba.
Alipata kansa ya wapi?
Alipataga
Ya wapi?
Kansa ya tumbo.
Ya tumbo eh?
Ndio.
Akafa eh?
Akafa.
Hata na mke wako anapata kansa ya tumbo na hiyo kizazi itatolewa, na usipotafuta Mungu vizuri atakufa.
Ndio.
Umenisikia?
Nakusikia. Ndio.
Hmm?
Nakusikia.
Wewe kuna muda hali, kuna hali inakupata kama ya kupoteza pumzi.
Ndio.
Wewe mtu wa Mungu wewe,
Ndio.
nisipokuombea leo maisha yako itaharibika. Lakini wewe nikueleze kitu ambacho kinaenda kukutokea. Si nimekuuliza kuna wakati tunapoteza pumzi ukasema ndio.
Ndio.
Unaona hapa? Na hasa kupata maumivu kwenye haya maeneo. Unanisikia?
Ndio.
Utaanza kupata maumivu maeneo ya mbavu. Mbavu kama zinabana. Umeshawahi kupata hiyo hali?
Ndio, nimeweza.
Ama ipo?
Yupo.
Mpaka sasa?
Imekuja kuwa kidogo.
Imekuja kukua kidogo eh? Mbavu zako, sawa?
Ndio. Ndio.
Yaani wewe ni kama unaona inakuja alafu inapotea.
Ndio.
Alafu inakuja alafu inapotea. Unanisikiliza?
Nakusikia.
Hii hali sasa ya kubana kwa mbavu itakuja kasi, itaanza kuwa na kasi. Sawa eh?
Ndio.
Lakini kinachokupata wewe ni kansa ya mapafu.
Ndio.
Ndio kinachokupata wewe. Kansa ya nini?
Ya mapafu.
Lakini kwa sasa utaanza kupata dalili ya kuona mapafu kama yanabana, yanabana ama yanauma.
Ndio.
Alafu ndo maana umeanza kupata dalili kama ya kupoteza pumzi. Na mpaka sasa hivi kitachokutokea, hautaweza kufanya kazi ngumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Nataka nikusikilize. Inakutokea hiyo hali ya unaweza kufanya kazi ngumu kwa muda mrefu?
Hapana.
Hmm?
Inakupata hali ya kutokufanya kazi ngumu kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Unijibu vizuri. Unanisikia?
Ndio.
Kwa sababu mimi nataka nikusaidie na Mungu aondoe hiyo shida kwa maisha yako.
Ndio. Ndio.
Nazungumza kwa habari ya mke wako.
Ndio.
Sasa utaniambia ndio imempata ama hapana, ama haijampata ama haipo hiyo hali.
Ndio. Ndio.
Sawa? Mke wako nakuuliza habari ya tumbo, nilipokuwa nakuuliza habari ya tumbo, nakwambia naona kansa kwa mke wako, na inabidi ili tumbo uanze kulishughulikia ama ifanyike maombi ili mke wako Mungu aondoe ile kitu inayotaka kumpata.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ninaona aidha imetokea ama inaenda kutokea, aidha imetokea ama inaenda kutokea hii kitu unayoiona hii kwa mke wako. Nisikilize kitu naona kwa mke wako sasa, aidha ipo na kama ipo inatokea. Kuna wakati mke wako alishawahi kutokwa na damu mfululizo tu sehemu zake za siri,
Ndio.
alafu mke wako huwa anatokwa na uchafu sehemu za siri ama kupata hali fulani ya muwasho sehemu zake za siri.
Ndio.
Hmm?
Eh.
Alafu wewe kuna wakati unapata hali fulani ya maumivu hapa na kwenye kiuno, inakutokeaga hiyo hali
Ndio.
eh?
Imenitokeaga
Muda mrefu ama mpaka sasa hivi?
muda mrefu, lakini sasa hivi imepoa.
Sasa hivi imepoa, ila inatokeaga alafu inapoa.
Ndio. Inatokeaga.
Kwa hiyo tuseme ipo
Yupo. Ndio.
eh?
Mimi ni Masai.
Kwenye boma yenu,
Ndio.
ilishawahi kutokea vita. Unisikize kwa makini.
Nakusikia.
Ilishawahi kutokea vita, lakini vita, lakini vita yenyewe ni kuna mtu anatuhumiwa ama anaambiwa we ni mchawi, we ni mchawi.
Ndio. Ndio. Yupo.
Kuna roho ya mauti unatembea nayo, mke wako kuna roho ya mauti iko kwake, na mtoto wako watatu shetani amekusudia jambo baya kwake kummaliza. Lakini wewe kuna mtu anakufuatilia maisha yako muda mrefu, lakini mimi sitaki sasa useme habari za hiyo mamlaka.
Ndio.
Mimi nimekwambia tu, unanisikia?
Ndio.
Sasa wewe ukiamua uombe ama ukiamua usiombe utajua mwenyewe, lakini kuna uchawi unakufuatilia, na huu uchawi utaangamiza kizazi chako, utaangamiza maisha yako, utaangamiza watoto wako, kwa sababu kuna uchawi.
Ndio.
Lakini kwa sababu Mungu amekuleta kwangu leo kwa kusudi, kila uchawi unaokufuatilia leo lazima uvunjike kwa jina. Sema amen. Kuna wakati ulishawahi kupata shida, maumivu, shida huko
Kuna wakati
ulishawahi kupata shida sehemu zako za siri?
kuna wakati nimepata.
Sema tu usielezee.
Eh.
Mimi najua shida ulionayo, usielezee. Wewe sema tu basi. Ukishasema tu mimi nitakuombea, sawa?
Ndio.
Okay. Leo uhakikishe nimekuombea.
Unisikie?
Ndio.
Uhakikishe nimefanyaje?
Umeniombea.
Nisipokuombea maisha yako inaenda kuharibika. Umesikia mtu wa Mungu?
Ndio.
Wewe ni Alfa wastahili. Oh, wewe ni Alfa. Yes. Twakuabudu. Mwanzo 2 mstari wa 5, soma pale. Kumbe ardhi imelaaniwa kwa ajili yangu. Soma Mwanzo 2:5.
Nitasoma.
Karibu.
Hapakuwa na mche wa kondeni
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga, maana Bwana, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu haijainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
bado, wala mboga, maana Bwana, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu haijanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Endelea.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu
Bwana Mungu akamfanya mtu Sikiliza, asili yako haitokani na ndugu yako.
kwa mavumbi ardhi.
Asili yako inatokana na ardhi ambayo ndiyo iliyosababisha ukafanywa ama ukaumbwa. Sema amen.
Amina.
Biblia inasemaje hapo mstari wa 4?
Mstari wa 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Endelea hapo chini.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na nchi wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, Kwa maana Bwana Mungu haijanyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Endelea. Yes. Haijachipuka. Kwa maana Bwana Hapana mtu wa kuilima ardhi. Endelea.
Ukungu ukapanda katika
Ukungu ukapanda katika nini?
nchi, ukatia maji juu ya uso wote ya uso wote wa ardhi.
Endelea. Ukatia maji juu ya nini? Endelea.
Bwana Mungu akamfanya mtu
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa Kwa hiyo wewe ulifanywa kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hiyo ardhi ikilaaniwa, maisha yako yamelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa, biashara yako imelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa, mipango yako imelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa, vitu vyako vimelaaniwa.
Amina.
Hauwezi ukafanya chochote kikawa na mabadiliko.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe unatokana na ardhi.
Amina.
Ardhi ikilaaniwa, ni maisha yako yamelaaniwa. Sema kila laana iliyotamkwa kwenye ardhi, wakalaani maisha yangu, wakalaani uchumi wangu, wakalaani biashara zangu, wakalaani mipango yangu, siku ya leo ardhi itabarikiwa, itabarikiwa kwa ajili yangu, na ikibarikiwa kwa ajili yangu, uchumi wangu umebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, ndoa yangu imebarikiwa, mipango yangu imebarikiwa, kazi zangu zimebarikiwa, mipango yangu imebarikiwa.
Kila laana iliyotamkwa kwenye ardhi, wakalaani maisha yangu, wakalaani uchumi wangu, wakalaani biashara zangu, wakalaani mipango yangu. Siku ya leo ardhi itabarikiwa, itabarikiwa kwa ajili yangu, ikibarikiwa kwa ajili yangu, uchumi wangu umebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, ndoa yangu imebarikiwa, mipango yangu imebarikiwa, kazi zangu zimebarikiwa, mipango yangu imebarikiwa.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Kama walitamka laana kwenye ardhi usifanikiwe, leo nabii ninabariki ardhi kwa ajili yako, na maisha yako lazima yatabadilika, na maisha yako lazima yawe na mabadiliko.
Ndio. Amen. Yes. Amina. Amina.
Haijalishi walitamka nini, haijalishi walizungumza nini, kwa sababu ardhi ina masikio ya kusikia.
Amina. Amen. Ndio.
Kwa hiyo ardhi ilipokea taarifa mbaya.
Siku ya leo ninasema ardhi itapokea taarifa nzuri kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mipango yako, kwa ajili ya biashara yako.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen.
Hii ardhi kama ililaaniwa, leo inaenda kuibariki kwa ajili yako.
Ndio.
Pigie Bwana makofi mengi.
Amen. Barikiwa.
Itabarikiwa kwa ajili yangu.
Itabarikiwa kwa ajili yangu.
Mwanzo 3, Mwanzo 3 mstari wa 17.
Nitasoma.
Ehe.
Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako.
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anaongea.
ukala matunda.
Mungu anaongea na Adamu. Anamwambiaje Adamu? Rudia.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu.
Basi sema amen. Kwa sababu nimekuagiza usile matunda ya mti huu, na wewe ukaamua kula, ardhi hii imelaaniwa. Kwa hiyo wewe haujalaaniwa, lakini hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana yake ukijenga nyumba haitaisha, ukifanya biashara haitaenda, ukifanya chochote hakitafanikiwa.
Ndio.
Kwa nini? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sema amen.
Amina.
Ndio maana nimekutuma ardhi leo tuikomboe kwa ajili yako.
Amen.
Kama ililaaniwa kwa ajili yako, na leo itabarikiwa pia kwa ajili yako.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Ililaaniwa kwa ajili yako, lakini leo Mungu ataibariki ardhi kwa ajili yako.
Amen.
Na akibariki ardhi kwa ajili yako, amebariki biashara yako. Akibariki ardhi kwa ajili yako, amebariki uchumi wako.
Amen.
Akibariki ardhi kwa ajili yako, amebariki mipango yako. Akibariki ardhi kwa ajili yako, amebariki maisha yako.
Amen.
Na akibariki maisha yako, maisha yako yatabadilika.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama ardhi ililaaniwa kwa ajili yako, pia ardhi leo ina uwezo wa kubarikiwa kwa ajili yako. Mwambie mwenzako, ardhi leo itabarikiwa kwa ajili yako.
Ardhi leo itabarikiwa kwa ajili yako.
Ndio unasikia kutabiri. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, ardhi itabarikiwa kwa ajili ya maisha yako.
Ardhi itabarikiwa kwa ajili ya maisha yako.
Simama wewe. Au kichwa chako kinaumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maisha yako. Ndio kichwa chako kinaumia.
Ndio.
Ndio unapata hali fulani ya mawazo.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni nani anakuumiza kichwa? Ni nani anakuumiza kichwa? Ni nani anakuumiza kichwa? Nikisema ni nini kinakuumiza kichwa, ni nini? Hivi nikisema ni nani na ni nini kinakuumiza kichwa, kuna utofauti hapo? Ni nini kinakuumiza kichwa? Maisha, biashara, kazi. Ni nani anakuumiza kichwa? Unajua wewe, kuna mtu anakuumiza kichwa, alafu huyu mtu anasababisha wewe unamuwaza, alafu wewe unamuwaza, alafu yeye hakuwaza, wewe unamuwaza, alafu yeye hakuwaza, yaani wewe utamuwaza tu, utamuwaza, ila yeye hatakuwaza, ila anakuumiza kichwa. Mwanangu, Nani anakuumiza kichwa? Yaani wewe kuna mtu anakuumiza kichwa, wala sio mambo ya kazi, sijui maisha. Kuna kamtu anakuumiza kichwa. Yaani nataka vile vile umekaa tu vile hapa kanisani, haupo kwa sababu unaumizwa. Kuna mtu anakuumiza. Umenisikia? Wacha kutafakari watu, tafakari Mungu. Moyo wako utafakari Mungu, usitafakari watu. Tafakari Mungu. Moyo wako uumizwe kwa mambo ya Mungu. Habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa mama nani?
Kwa Mama Isaya.
Unaishi wapi?
Naishi Ngusero.
Unaishi Ngusero?
Ndio.
Mama Isaya. Alafu unaishi Ngusero.
Ndio.
Alafu unaishi Ngusero. Unaishi kule Ngusero. Aha. Mama Isaya.
Ndio.
Kwenye nyumba yako ama kwenye familia yako, kwenye nyumba yako ama kwenye familia yako, kuna familia watu wangapi? Au watu wangapi?
Na mtoto mmoja tu, nilizaa wawili, mmoja akawa sio.
Haya, kwenye familia yenu ni nani ni mtumishi kwenye familia yenu?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako eh?
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Anaitwa Mary.
Ndio.
Ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, ni nani?
Ni nabii.
Ni nabii.
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko Boma.
Shakarabasa. Ni nabii eh?
Ndio.
Ni nabii eh?
Ndio.
Ah. Ni nabii. Nabii. Sasa si nabii, naanza kukuuliza habari za huyo mdogo wako, ndio tunaongea na
Ndio.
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 Kwanza kabla ya sijauliza habari ya mdogo wako, nani ana shida ya uvimbe? Kama ana uvimbe fulani kwa uvimbe au uvimbe?
Ni dadangu.
Yuko wapi?
Yuko Moshi.
Yuko huko Moshi.
Ndio.
Ah. Haya, sasa tumwache kwanza huyo dada. Sasa turudi kwa huyu nabii. Huyu nabii
Ndio.
ni ndugu yako, ni dada yako, ni nani wako?
Mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Ndio, huyu nabii ni mdogo wako. Yuko Boma.
Ndio.
Yuko Boma. So ana kanisa pale Boma ama vile vile ana kituo cha maombi.
Ana kituo cha maombi huko Machame.
Ana kituo cha maombi huko Machame.
Ndio.
Alafu yeye ni nabii.
Ndio.
Anaitwa nani?
Mary.
Mary. Mary. Mary. Mary. Mary. Kuna nini kati ya Mary na mambo ya mahusiano? Mahusiano, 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 mahusiano. Mary ameolewa?
Alikuwa na mume wake wa kwanza wakaachana, sasa hivi ameolewa na mume mwingine.
Wa pili. Lakini mdogo wako alishawahi kuambia kuna changamoto anakutana nayo kwenye swala la ndoa yake.
Ndio.
Alafu huyu Mary na Mary nabii, unajua huyu Mary ataanza kupata shida ya kichwa ama kusumbuliwa na kichwa, lakini kichwa chake itakuwa ni mbele tu hapa. Alafu kuna wakati Atapata hali fulani kama ya kuona giza, anaona giza.
Hata hivyo anaona giza na ananiambia anasumbuliwa na kichwa.
Nisikilize kwa makini, nakupa unabii ukamuze nabii
Ndio.
kichwa. Alafu sasa huyu Mary asipoomba mwaka huu, asipoomba huu mwaka huu kuna mambo mawili yatatokea kwenye nyumba yake. Haya
Mawili.
mambo haya nikisema usiale, ardhi imelaaniwa, uchumi umelaaniwa, biashara imelaaniwa, mipango imelaaniwa, afya yako imelaaniwa, kazi zako zimelaaniwa.
Ikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Na kama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, leo nabii ataibariki ardhi kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema siku ya leo, kanisa, sema siku ya leo, ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Siku ya leo, siku ya leo, ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Sema siku ya leo ardhi kwa ajili yangu.
Siku ya leo ibarikiwa kwa ajili yangu.
Nikifanya biashara itastawi, nikifanya biashara itafanikiwa, nikijenga nyumba itaisha, nikinunua gari nitaongeza jingine.
Nikifanya biashara itastawi, nikifanya biashara itafanikiwa, nikijenga nyumba itaisha, nikinunua gari nitaongeza lingine.
Ardhi ikibarikiwa itaachilia neema ya maongezeko kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mipango yangu.
Ardhi ikibarikiwa itaachilia neema ya maongezeko biashara yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mipango yangu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
4:8 mpaka 11. Soma Mwanzo 4:8 mpaka 11.
Nitasoma.
Ehe.
Kaini akamwambia Habili
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani,
Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia nani?
Kaini akamwinukia Habili nduguye,
Akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
akamuua. Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, mimi sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika.
inalilia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kwa hiyo ardhi ina masikio ya kusikia.
Amen.
Ardhi ikikamatwa, ikitamkiwa mabaya juu ya maisha yako, mabaya yatakupata. Ikitamkiwa mema juu ya maisha yako, mema yatakufuata. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Kaini, damu inanililia kutoka katika ardhi. Endelea.
Mstari wa 11.
11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi,
Basi sasa umelaaniwa, umelaaniwa wewe katika ardhi.
katika ardhi iliyofumbua
Wewe umelaaniwa katika hii ardhi. Ardhi iliyofumbua nini?
kinywa chake,
Ardhi ina masikio ya kusikia, ardhi ina macho ya kuona, ardhi ina kinywa.
pokea damu ya.
Biblia inasema Kaini anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Rudilia tena pale.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua.
iliyofumbua kinywa chake,
Kama ardhi ilifumbua kinywa, ile laana iliyotokea kwa Kaini. Kaini anaambiwa ardhi, umelaaniwa katika ardhi iliyofumbua kinywa. Kwa lugha nyingine, uchumi wake ukamezwa, maisha yake yakamezwa, biashara yake ikamezwa, ndoa yake ikamezwa.
pokea damu ya.
Hii kwa sababu ya laana iliyoachiliwa katika ardhi. Hiyo laana imesababisha vitu vyake vikamezwa. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vyako vimemezwa kwenye ardhi, biashara yako imemezwa, nyota yako imemezwa, mipango yako imemezwa, afya yako imemezwa.
Amina. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Lakini siku ya leo tutaenda kuibariki ardhi Kwa ajili yako, kila kilichomezwa kitaenda kutapikwa.
Ndio. Ndio.
Uchumi wako utatapikwa tena, biashara yako itatapikwa tena, mahusiano yako yatatapikwa tena. Kila laana iliyotamkwa kwenye ardhi ya biashara yako, ya ndoa yako, itaenda kuvunjika kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mungu anamwambia Kaini, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ndio.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Rudilia tena pale.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe. Wewe Kaini umelaaniwa katika hii ardhi. Maana yake hii ardhi ukifanya biashara hautaweza kufanikiwa. Hii ardhi ukinunua gari halitaweza kudumu. Hii ardhi hii, kwa sababu umelaaniwa katika hii ardhi, hii ardhi ukilima haitakupa mavuno. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Pesa itakukataa. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Watu watakukataa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi ikilaaniwa kwa ajili yako, hata watu watakukimbia ama watakukataa, ama mahusiano yako na watu yatakuwa mabaya kwa sababu ya laana iliyoachiliwa katika ardhi. Ndio maana ardhi ilipolaaniwa, tunaona ya kwamba Mungu akamwekea Kaini alama, akasema Kaini yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi. Kwa nini? Ardhi ikilaaniwa inakutenganisha na watu ambao walikuwa ni sahihi kwa ajili ya maisha yako, lakini ardhi ikibarikiwa inakuunganisha na watu sahihi kwenye maisha yako, inakuunganisha na baraka, inakuunganisha na mafanikio yako, inakuunganisha na miujiza yako, inakuunganisha na vitu vyako. Ardhi ikilaaniwa, pesa inakimbia, biashara inakimbia, watu wanakimbia, mahusiano yanakimbia, lakini ardhi ikibarikiwa, kuna vitu vitakuja kukufuata kwenye maisha yako.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Kila laana iliyoachiliwa kwenye ardhi ya kwenu ninaifuta leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila laana iliyoachiliwa leo, haupati kazi ya maana kwa sababu kuna laana iliachiliwa kwenye ardhi.
Ndio. Amina.
Mungu anamwambia Kaini, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako na wewe haufanikiwe kwa sababu kwenye familia yenu kuna watu wamelaani ardhi kwa ajili yako. Ukijenga nyumba isiishe, ukifanya biashara usifike, ililaaniwa kwa ajili yako. Lakini leo Mungu ananiambia niibariki ardhi kwa ajili yako, na nikiibariki ardhi kwa ajili yako, maisha yako yanabadilika, uchumi wako unabadilika, biashara yako inabadilika, muonekano wako unabadilika, taswira ya maisha yako inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ardhi imebarikiwa. Leo nitaibariki ardhi. Nikibariki ardhi, nimebariki biashara yako, nimebariki nyumba yako, nimebariki uchumi wako, nimebariki ndoa yako, nimebariki mahusiano yako, nimebariki mipango yako. Chochote kile kilichokusudiwa kama laana kwenye ardhi ya familia yenu, na hiyo laana ikatakufuatilia, leo hiyo laana lazima ivunjike.
Yes, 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 yes.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema laana yoyote iliyotamkwa kwenye ardhi ikasababisha nisifanikiwe, hiyo laana itavunjika leo.
Laana yoyote iliyotamkwa kwenye ardhi ikasababisha nisifanikiwe, hiyo laana itavunjika leo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Endelea kitu chini hapo kidogo mwanangu.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako utakapoilima
Basi sasa umelaaniwa wewe Kaini katika ardhi iliyofumbua kinywa, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapojenga nyumba haitaisha.
ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapolima ardhi haitakupa mazao. Utakapojenga nyumba haitaisha. Utakapofanya biashara hautafanikiwa. Utakapoanzisha mahusiano yatakufa. Utakapofanya chochote hakitaweza kuwa na mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Leo nabii Anaibariki ardhi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya mipango yako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Na ardhi ikibarikiwa, maisha yako yamebarikiwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen. Sema ardhi itabarikiwa kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu.
Sema amen.
Amen.
Utakapoilima ardhi inafanyaje?
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao.
Ehe, haitakupa mazao, utakuwa mtoro Nimesema laana inakutenganisha na watu ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili yako. Laana inakutenganisha na watu ambao walikuwa sahihi kwenye maisha yako. Laana inasababisha wewe uwe ni mtu ambaye hauna makao maalum, hauna makao maalum, hauna maskani maalum. Laana inasababisha uwe ni mtu wa kutangatanga. Laana yoyote iliyosababisha maisha yako hayaeleweke, hiyo laana naifuta leo.
Ndio. Amen.
Leo ninaenda kukubariki, leo ninaenda kubariki ardhi na maisha yako yataenda kubadilika.
Amen. Amen.
Pigie Bwana makofi leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kila laana iliyotamkwa na ukoo wa kwetu na familia yetu, hiyo laana itavunjika kwa damu ya Yesu.
Kila laana iliyotamkwa na ukoo wa kwetu na familia yetu, hiyo laana itavunjika kwa damu ya Yesu.
Unajua kuna sadaka nyingine zimetolewa kulaani maisha yako, na hizo sadaka zinaweza ikawa ni sadaka ya damu, inaweza ikawa ni damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ikamwagika, ardhi ikapokea taarifa mbaya za maisha yako, na hatima ya maisha yako inaamuliwa na yale maneno yaliyotamkwa. Kama ardhi ililaaniwa kwa ajili yako, hatima ya maisha yako itaamuliwa na kile kilichotamkwa kwenye ardhi.
Amina.
Kama ardhi imebarikiwa kwa ajili ya maisha yako, hatima ya maisha yako itaamuliwa na kile kilichotamkwa kwenye ardhi.
Ndio.
Amen.
Amina.
Leo tunapoibariki ardhi, hatima ya maisha yako itakuwa ni baraka, mafanikio, miujiza, milango itafunguka, maisha yatabadilika, kwa sababu hatima yako inaamuliwa na yale maneno yaliyotamkwa.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kaini hatima yake haikuwa nzuri kulingana na maneno yaliyoachiliwa kwenye ardhi. Kwa hiyo alikuwa akilima ardhi, haiwezi kumpa mafanikio, hawezi kufanikiwa. Akijenga nyumba hawezi kumaliza, kwa sababu hatima yake iliamuliwa na yale maneno yaliyoachiliwa kwenye ardhi.
Ndio.
Na leo uko hapa, lakini kuna maneno mengi yametamkwa kwenye ardhi ambayo unaikanyaga. Ndio maana maisha yamekuwa magumu, ndio maana maisha yabadilike, ndio maana maandiko yanasema Mungu alipomuumba mwanadamu, alipompa maelekezo, aliposhindwa kutii, akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, michongoma na miiba itakuzalia. Maana yake michongoma na miiba ni matatizo yatakuandama, mateso yatakuandama, shida zitakuandama. Yale maneno yalitamkwa kwenye ardhi, na kwa sababu yalitamkwa kwenye ardhi, ndio hayo maneno ndio tunayotembea nayo leo. Lakini leo nabii ninatamka baraka kwenye ardhi iliyofumbua kinywa chake.
Ndio. Amen.
Chochote ambacho kililaaniwa kwenye ardhi yako leo kitabarikiwa kwenye ardhi yako.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Laana yoyote iliyowahi kutamkwa kwenye ardhi yako, maisha yako yakawa magumu, leo tunatamka baraka, maisha yako yabadilike.
Ndio. Amen. Amina.
Pigie Bwana makofi leo.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema ardhi itabarikiwa kwa ajili yako.
Ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu.
Yaani kuna mtu namuona, alafu Mungu huwa anampa connection, lakini kwa sababu ya kuto kumjua Mungu vizuri, ya kuto kumjua Mungu vizuri au ya kuto kuelewa, yani amekuwa ni mtu wa kupiga hatua 10 mbele, alafu anaweza akarudi hatua nyingine tena nyuma, yaani akaanza mwanzo tena. Mungu amekuwa ni mtu wa kumpa hatua za mafanikio, lakini kwa sababu hajui, amekuwa ni mtu wa kuanza mwanzo. Anaanza mwanzo vizuri, akifika mbele alafu anarudi tena mwanzo. Alafu huyu mtu Mungu anaonyesha huyu mtu ya kuna kaneema fulani nakaona kwa huyu mtu, sababu huyu mtu siku si nyingi Mungu anamuunganisha na mtu kutoka nje, na mtu kutoka nje, na mtu kutoka nje. Wewe sikiliza, wewe mtu unayemsikiliza, Mungu anakuunganisha na mtu kutoka nje. Siku si nyingi, siku si nyingi. Mungu anakuunganisha na mtu kutoka nje, siku si nyingi. Alafu naona kipindi ambacho kipo kuna kaneema fulani, ni kama utaanza kutembea nacho. Kuna kaneema fulani utaanza kutembea nacho, hata kama kwa sasa ni kama kuna vitu tu uvielewi, lakini kuna kaneema fulani utaanza kutembea nacho. Lakini usipotambua ile neema itakuja vu, alafu usipofanya kitu ambacho ni cha maana, ile neema itaondoka vu. Mungu anamleta huyu mtu aje kukuvusha. Ninaona kuna mtu analetwa kwako aje kukuvusha. Hasa usipotambua utabaki kama ulivyo, lakini ukitambua Mungu anamleta mtu kwa ajili ya maisha yako, naona unavushwa sehemu kubwa, unavushwa kwenye maisha. Alafu naona ukivuka, naona muujiza wa kununua kiwanja. Kuna mtu anaona muujiza wa kununua kiwanja.
Amen.
Kama hana sasa hivi kiwanja, naona anaenda kununua kiwanja.
Amina.
Lakini kuna mtu Mungu anamkutanisha naye siku sio ndefu. Ila huyu mtu anakuwaga tu na neema, lakini sasa haelewi. Anapiga hatua nyingi sana za vile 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 vile. Anaweza akafanikiwa, alafu anaweza akarudi tena nyuma. Alafu Mungu anaweza akamsaidia akafanikiwa tena, alafu akarudi tena nyuma. Huyu mtu naona kiwanja moja, alafu naona kuna mtu Mungu anamuunganisha naye, utakutana naye huyo mtu siku sio nyingi. Lakini huyo mtu aliandaliwa kwa ajili ya kukuvusha. Wewe unaitwa nani mwenye shati nyeupe? Unaishi wapi?
Naishi Sheraton.
Umekuja na nani?
Mama mdogo.
Ni mama yako.
Mamangu mdogo.
Kaa hapo mbele, kaa hapo. Simama ukiwa, simama. Wewe, Mungu akubariki.
Ndio baba.
Ubarikiwe sana.
Amina baba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mwaka huu Mungu anakupa kiwanja.
Amen. Amen. Amen.
Ila Mungu amekuwa akikupa neema, lakini unashindwa kuelewa. Umekuwa ni mtu ambaye unainuka kimaisha afu unashuka kwa haraka. Unatumia nguvu nyingi kwenda juu, alafu unashuka kiurahisi. Ila unatumia nguvu nyingi kwenda juu. Unatumia nguvu nyingi kufanikiwa, alafu unashuka kwa haraka. Ila kufanikiwa unatumia nguvu nyingi. Alafu hizo nguvu nyingi unazotumia hazikuachi wewe ubaki hapa. Kuna namna fulani unashindwa kutembea na Mungu vizuri, hasa ile neema ya wewe kuwa hapa unashindwa kuwa hapa, alafu unajikuta umeshuka tena, alafu Mungu anakusaidia anakuinua tena, alafu unashindwa kuwa hapa, alafu unajikuta umeshuka tena. Sasa nisikilize, Mungu ananionyesha mwaka huu, kwanza, cha kwanza anakupa kiwanja. Kwanza una kiwanja, una kiwanja.
Huu mwaka, oh my God, mwezi wa sita, malaika Gabrieli ndo alitumwa na Mungu kupeleka habari njema kwa Bikira Maria. Kwa hiyo mwezi wa sita ni mwezi wako wa kuzipokea habari njema kwenye maisha yako, mambo mema kwenye maisha yako, mambo ya baraka kwenye maisha yako, mambo ya mafanikio kwenye maisha yako. Mwezi wa sita ni mwezi mpya kwenye maisha yako, ni mwezi wa baraka, mwezi wa sita. Alafu mwezi wa sita uombee. Mwezi wa sita, Mungu ananionyesha mwezi wa sita ni mwezi ambao utakamata pesa sana. Mwezi wa sita ni mwezi wa neema kwako, ni mwezi wa neema kwako. Sikiliza, ukiuchezea huo mwezi wa sita mpaka ule wa saba, yani wa sita, yani miezi wa sita na wa saba. Namba saba ni namba ya ukamilifu. Mwezi wa sita ni mwezi wa kupokea habari njema, wa mafanikio. Na mwezi wa saba ni mwezi wa kukamilisha. Mipango yako inakamilishwa mwezi wa saba. Mwezi wa sita unapokea, lakini mwezi wa saba ni mwezi wa kukamilishwa kwa mipango yako. Unanisikiliza? Yaani mwezi wa saba ni mwezi wa mipango yako kukamilika. Biblia inasema Mungu akaumba mipango yako, ila mwezi wa sita kwenye maisha yako ni mwezi wa habari, kupokea habari njema.
Amen.
Umenisikia?
Amina baba.
Lakini wewe dada, kuna mtu namuona anakuja kwenye maisha yako. Huyu mtu ameandaliwa na Mungu, sio na mtu, na Mungu. Lakini huyu mtu sio wa kudumu. Kwa akija umtumie vizuri. Nisikilize. Mimi sijui atakuja, sijui mchumba, ila akija mtumie vizuri. Mungu anamleta kwa majira.
Amina.
Na majira ikiisha anaishia.
Amina baba.
Umenisikia?
Amen.
Unajua watu wengi nyinyi hamtambui. Unajua Mungu anapokuunganisha na mtu kwa majira ili akuvushe, alafu majira yakiisha ule mtu akiishia, wewe unaanza kumtafuta eti unajua, wachana huo ujinga. Mungu akikuunganisha na mtu kwa majira, yale majira yakiisha, Mungu anamtenga na wewe.